Pili ya Disemba 2, karibu sana. Hii ni Daily News Digital, mimi naitwa Brown Jonas. Leo ni siku ya gazeti la Sunday News pamoja na gazeti la Habari Leo. Nitakusomea vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya leo, nitakufahamisha yote ambayo yameandikwa. Lakini kwanza nikufahamisha msamiati wa leo ambao ni neno payaya. Payaya ni karanga zinazoota mwituni. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu nianze na ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo Jumapili. Kubwa ni Magufuli Kenyatta wakemea rushwa. Lakini maambukizi ya HIV kupungua kwa asilimia 75 mwaka 2020 ifikapo huko. Lakini watumishi watatu wa gushi barua na kujipatia milioni 470. Imeandikwa hivyo pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, utasoma kwa kina taarifa hiyo. Lakini wakulima korosho Lindi walamba bilioni 10. Hiyo ni habari imeandikwa pia leo kwenye gazeti la Habari Leo siku ya Jumapili. Upande wa michezo, mrithi wa Manji apatikana. Ili uweze kumfahamu usiache kupata nakala yako ya gazeti la Habari Leo. Kwenye upande wa michezo ipo hiyo. Ligi Kuu Bara kupata mdhamini, lakini pia Spurs yapania kuvuruga rekodi ya Arsenal. Katika ukurasa wa 22 unaweza kusoma kwa kina kabisa kile ambacho kimeandikwa kuhusiana na taarifa hiyo. Upande wa gazeti la Sunday News, habari kubwa leo ni JPM Uhuru kurahisisha biashara. Kwa namna gani? Basi undani wake umeandikwa humo. Serikali yatarajia kupunguza maambukizi ya ukimwi miaka 10 ijayo. Haya, lakini pia katibu mkuu CCM amwita Membe kujieleza. Kwa ajili gani? Hayo yote yameandikwa leo na gazeti hili la Sunday News. Upande wa michezo, habari kubwa ni Bocco Kagere tayari kuimaliza Swallows na Mguto achaguliwa kuwa mwenyekiti bodi ya ligi lakini Yanga yaelekeza mitutu kwa Prison. Vichwa vya habari kwenye upande wa michezo leo wa gazeti la Sunday News. Hii ni Daily News Digital. Magazeti haya yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni pia zinatangazwa kwenye magazeti haya. Leo siku ya Jumapili kunakuwa na safu pamoja na picha ambazo zinapigwa na wapiga picha makini pia zikielezea matukio mbalimbali yaliyojiri. Mimi ni Brown Jonas, asante sana na siku njema.